Dada, naomba unihurumie dada. Siwezi nikarudia tena dada, siwezi. Yote haya dada, mimi nilikuwa siyataki. Yeye ndo aliyenishawishi dada, baba Nabii ndo aliyenishawishi dada. Naomba nihurumie, nisamehe dada. Siwezi nikarudia tena.
Kwa hiyo ulivyoshawishiwa na wewe ukaamua kukubali.
Hapana dada, ni shida tu za nyumbani na changamoto za maisha dada.
Wewe una tamaa,
Nimekoma mimi, sirudi.
na hiyo tamaa yako ndio imekufikisha hapa ulipo. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Wewe unataka kuniharibia mimi furaha yangu. Wale watu ni sehemu yangu mimi, na ni watu ambao wananipatia mimi furaha. Sasa kwa mtu yoyote ambaye anaingilia furaha yangu, mwisho wake lazima uwe mbaya. Na wewe umeingia kwenye furaha yangu.
Dada, mimi kweli siwezi nikarudia dada. Nimekosa. Sasa mlionipa inatosha dada. Dada yangu nyumbani ananitafuta sana. Mimi yani mimi ninavyoniona dada, mimi ndo kila kitu kwake, ndo tegemeo dada. Naomba nisamehe. Muone huruma na dada yangu, mwanamke mwenzie yule dada. Naomba nisamehe dada, siwezi nikarudia.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Hongera mwanangu, naona mafanikio yako yamekuja kwa viwango vikubwa sana. Yaani umebadilika sana, tofauti na mwanzo.
Amina mama, kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa kunikutanisha na Nabii Boniface. Maana kabla sijakutana naye nilikuwa napitia kipindi kigumu sana, na tangu aliponiombea kwa kweli naona mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yangu. Namshukuru sana Mungu katika hilo. Lakini mama, samahani, kuna hii taarifa ya huyu kijana Ramkani kwa sasa amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Hivi imekaaje mama? Sijaelewa.
Ni kweli
Yeah.
tumesikia hivyo, lakini tunahitaji tuonane na nabii ili tuongee naye, alijue hili swala aliweke sawa.
Oh. Kwa kweli mama, ni jambo ambalo limezua taharuki, kila mmoja anajiuliza yuko wapi na amepatwa na nini? Maana ni ghafla tu hatumuoni.
Nadhani hili swala ngoja tumwambie nabii, kwa sababu yule kijana alikuwa ni mnyenyekevu na mtiifu sana hapa kanisani.
Basi sawa mama, mimi nafikiri mkimfikishia nabii hilo, kama nabii alikuwa ajui, basi nafikiri akifikishiwa taarifa hilo jambo litakaa sawa.
Tunashukuru sana.
Nafikiri wote tutapata majibu kupitia hilo,
Ngoja tumwamini.
kupitia nabii.
Ndiyo, na ndio maana tunamwamini nabii. Naamini ili swala litaenda sawa.
Amina mama, asante sana. Basi mimi naona nikushukuru, asante kwa yote. Nafikiri Mungu atafanya kila kitu kitakaa sawa. Okay, asante sana mama, Mungu akubariki sana.
Amina.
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 Ninainua sala kila siku, lakini
Mwago na baba.
Wagona. Ha, Abigaili. Nimefurahi kukuona.
Hata mimi nimefurahi sana kukutana na wewe kwa sababu ni muda sana sijaonana na wewe na ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana kukutana na wewe. Kama una kumbukumbu vizuri babu, kuna siku ushainitabiria kitu. Kuna mahali tulikutana na ukasema na wakati mgumu sana ambao ndaupitia kwenye maisha yangu. Hivi unamaanisha huo wakati mgumu ambao ulinitabiria ndio wakati ambao mimi naupitia kwa sasa?
Abigaili, wakati mgumu unaopitia kwenye maisha yako ni mipango ya Mungu. Unajua wanadamu wanaweza wakawaza kukuangusha, lakini Mungu akipanga usianguke, hauwezi kuanguka. Ule wakati mgumu niliusema ndio huu wakati unaopitia, na utakuwa ni mgumu zaidi kidogo ya hapa. Unatakiwa kukubaliana, kwa sababu nyakati ngumu hazidumu. Abigaili, utapitia nyakati ngumu, lakini wepesi utakuja. Unatakiwa kuwa mvumilivu, lakini pia usikubali katika maisha yako kuendeshwa na mahusiano. Mahusiano ni msingi wa kwanza wa kuharibu maisha ya vijana. Nikupe mfano mdogo. Kwa mfano, ukampenda mtu afu yeye akawa hajakupenda, si utafikiria upate mtu mwingine ili umkomeshe yule aliye kukataa? Itakuwaje na uliyempenda naye kumbe anampenda mtu mwingine? Utajikuta unajipa wakati mgumu katika moyo wako. Hivyo basi, inakupasa kumuomba zaidi Mungu wako ili akufanyie wepesi katika magumu. Wanadamu tunatakiwa kupitia magumu na kupitia mazuri, ila shida ilipo ni kwamba tukipitia mazuri tunashukuru, tukipitia magumu tunalaumu. Hilo ndio tatizo la sisi binadamu duniani.
Ni kweli babu unayoyasema, lakini naomba nikuulize swali moja. Vipi kuhusu sauti yangu? Kwa sababu mimi ni mwimbaji mzuri sana pale kanisani na watu wengi wanategemea huduma yangu, lakini kwa sasa sisikiki hata kidogo. Najaribu kufanya mazoezi, lakini sauti yangu inakuwa ni kama tu nakoroma, hamna ninachokifanya chochote cha maana.
Kuhusu sauti yako, muombe Mungu, utakuwa sawa, ila acha kuhangaika na mahusiano, yatakupa wakati mgumu zaidi. Sawa Abigail?
Ni kweli baba.
Ishapendaga isungwa hwenyi shise hwenya shinza. Ngoja niende nyumbani, hili jua nakuwa macho yangu hayaoni vizuri, naona ukungu. Cha khomana isiku ya mwavo.
Haya.
Haya.
Huyu mzee katokea wapi? Mbona anaongea vitu ambavyo vinanipitia saizi kwenye maisha yangu?
Vipi familia? Haijambo?
Haijambo.
Na shemeji yangu Ndele naye?
Hata sijui kama yuko salama au ana changamoto. Maana alinikimbia.
Alikukimbia? Kivipi yani, na ni mumeo?
Ni stori ndefu, hata sijui nianzie wapi. Kiufupi tu hayupo nyumbani, niko mwenyewe na sifahamu yuko wapi kwa sababu hakuniaga.
Pole sana. Lakini unajua nini Esther? Ndoa ni kitu muhimu sana kwa mwanamke na mwanaume pia. Unajua ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Na ukishapewa ndoa inabidi uwe na jukumu la kuilinda na kuitunza ili isitetereke. Wewe Ndele ni mumeo, lakini unanishangaza unaposema kuwa aliondoka nyumbani hajakuaga. Napata maswali, sijajua kuna nini hapo. Na ninachojua mimi sijaolewa, lakini ukiwa una ndoa inabidi uilee kama unavyolea mtoto. Ukimlea kwenye maadili mabaya ndivyo atakavyokuwa hivyo hivyo, na ukimlea kwenye maadili mazuri ndivyo atakavyokuwa hivyo hivyo. Esther, wewe ni rafiki yangu ambaye tumekuwa wote hapa mtaani, na kitu ambacho mara kadhaa na kuona nacho, unadili sana na mambo ya kanisani. Haupati muda wa kuwa na mumeo. Mwanaume huwa anapenda muda. Ukimpa muda wako hawezi kuondoka nyumbani mara zote, na hata akitoka lazima atarudi.
Unajua nini Agnes, pamoja na kwamba nimekuwa mlevi wa dini, lakini majukumu yangu ya ndoa nyumbani nilikuwa nayafanya kwa kiasi chake.
Esther, umeshasema huwa unafanya kwa kiasi chake. Majukumu ya ndoa hayastahili kufanyiwa kwa kiasi chake. Inabidi ufanye asilimia zote 100 kwa sababu wewe tayari ni mke halali. Sasa unaposema unafanya kiasi chake, ndio maana unampa upenyo wa yeye kutoka. Lazima atatoka bila kuaga, kwa sababu kuna vitu unavipunguza kwake.
Agnes rafiki yangu, pointi yako ni ipi hapo? Unamaanisha kwamba nimwache Mungu kwa sababu ya ndoa?
Hapana, kusali sio jambo baya, kumtumikia Mungu sio jambo baya, lakini ninachojaribu kukuelimisha hapa, kanisani kuna muda wake na jukumu la mume lipo pale pale.
Yeah.
Ni muda mchache tu wa kwenda kanisani, lakini muda mwingi inabidi uwe unampa mumeo na uwe unamsikiliza kwa kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina. Hivi wewe wanakuita nani vile? Nani?
Naitwa Aisha.
Ehe, Aisha mdogo wangu. Naona umetoka kwenye majukumu yako ya kuhubiri neno kama ilivyo kawaida yako.
Ndiyo dada.
Hongera.
Asante sana dada. Lakini huko ninakohubiri vijana wananisema vibaya, wengine wananidhihaki, wanamsemea mabaya sana nabii wetu Boniface. Lakini sina namna, kwa sababu ni kazi ya Mungu ambayo nimeichagua na naipenda kutoka moyoni.
Mwe? Yaani mimi lazima hayo ukutane nayo na ninajua lazima ukutane nayo. Alafu we binti Aisha pale kanisani wewe ni mgeni, si ndio?
Ndiyo dada.
Sasa mimi labda nikuulize swali ndugu yangu, kuna ulazima gani wa wewe kuanza kutoka kwenda kutangaza injili huko nje? Hivi pale kanisani toka umefika wewe, umeshawahi kukuta labda kuna viti vinapelea watu hawakai kwenye viti? Sisi mabinti wetu tukuta pale kanisani, umewahi kutukuta hata siku moja tu, tunasema hata dakika mbili tutoke tukashuhudia neno, umewahi kutukuta? Wewe unakutana na hayo mambo kwa sababu wewe binti unazidisha ujuaji. Alafu na kuangalia kwenye macho yako wewe unaonekana unakaa uchangamfu changamfu. Wewe ni kachangamfu sana wewe. Na ndio maana yanakukuta hayo wanakusema vibaya. Ipo siku huko unakwenda kuhubiri neno sijui, unasema vijana wanakutukana, hao vijana wanaokutukana ipo siku watakukamata watakubaka. Kwa sababu una kauchangamfu. Pale kanisani unataka ujione wewe ndo wewe, unataka kujiona kama wewe ndo bora, umefika umewakuta watu, uliza utaratibu. Kuna kauli wanasema uliza wenyeji. Maskini wewe katoto umefika hata uulizi. Yaani unajiamulia mambo, unafanya mambo unavyotaka wewe.
Samahani dada, lakini mimi kwa upande wangu nilijua niko sahihi. Maana unajua kazi ya kuvuna kondoo nitapata thawabu kwa Mungu.
Aliyekuambia thawabu zinavunwa hivyo nani? Mungu kama alikuwa anataka wale waliopo kule nje waokoke, Mungu angeamua yeye wangeokoka, kwa sababu hakuna jambo linalomshinda. Sasa wewe ndugu yangu hukai kanisani ukatulia maskini, sijui hata kama una kazi hapo. Sijui, maana wewe muda wote tu wewe kwenye neno, wewe kwenye neno, wewe kwenye neno. Utafikiri umerogwa ndugu yangu. Sawa, inabidi tumsifu Mungu, tumwabudu, ila wewe unazidisha ndugu yangu, unazidisha kwa uchangamfu. Unataka sisi pale kanisani waanze kutuona tena sisi sio wa maana, ila wa maana wewe.
Unajua hata neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu. Huenda wewe hukumtii mumeo, ndio maana hata Mungu huenda anashindwa kukujibu hata maombi yako. Umeshindwa kumtii mumeo, ndio maana haya yote yanatokea. Nakumbuka pia Biblia inasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo Esther, naomba uwe makini.
Agnes rafiki yangu, nikwambie tu ukweli, kiuhalisia nimemmisi sana mume wangu Ndele. Sina amani, yaani kila ninachoshika kishikiki, sieleweki, nazurura tu, maybe yani naweza nikapata hata amani ya moyo kidogo. Nimekuwa mtu wa kutangatanga, nazurura tu, sieleweki, sina amani kabisa. Yaani hata nguvu tu ile ya kwenda kusali, kuna muda nakosa kabisa nguvu, kwa sababu imefikia hatua kuna baadhi ya waumini wanaelewa kila kitu kuhusiana mimi na Ndele, wananicheka, wengine wananidhihaki, yaani sielewi hata nikwambiaje, lakini kuna namna najisikia, yaani natamani uelewe jinsi ninavyojisikia ndani ya moyo wangu lakini nahisi huwezi kunielewa. Nampenda sana Ndele, Agnes.
Najitahidi kukuelewa na kuelewa maumivu yako, lakini jambo langu ni moja tu. Fanya bidii umrudishe mumeo, na akisharudi kwako basi umtii na kumsikiliza, kwa sababu hiyo ndo nguzo kuu ya ndoa. Sidhani kama kuna kingine.
Agnes, mpaka hapa nilipofikia nimekoma. Nimekoma, yani namtamani Ndele arudi hata sasa hivi. Na shida sio kumrudisha, shida ni yuko wapi? Sijui Agnes alipo, sielewi. Yani na niko tayari Ndele akirudi nifanye kila kitu ambacho anakitaka. Agnes, nimekoma, sina amani. Hata hao watumishi ambao walikuwa wananiunga mkono mwanzo, sasa hivi wananicheka, wananidhihaki. Hata kusali nasali basi tu nitafanyaje? Lakini kwa kweli Ndele ananivuruga. Ananivuruga, na nikwambie ukweli Agnes, kama nitamkosa Ndele siwezi kuolewa na mwanaume yeyote yule, kwa sababu Ndele ni mwanaume pekee ambaye nampenda na ndio mwanaume wa kwanza kwenye maisha yangu na ndo atakuwa wa mwisho. Nampenda sana. Sijui nifanye nini, nimechanganyikiwa.
Pole sana rafiki yangu, hakuna kitu kigumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu kitakaa sawa. Kuwa na subira tu.
Asante sana Agnes kwa ushauri wako mzuri. Angalau nimejifunza kitu kutoka kwako. Mungu akubariki, nashukuru sana.
Atubariki sote.
Mimi naomba nikuache. Kuna majukumu kidogo nataka nikamalizie pale nyumbani.
Tena.
Ehe, uwe na siku njema Agnes.
Karibu.
Haya.
Nadhani unamjua Abigaili. Alikuwa akisimama kanisani anaimba, watu wanabarikiwa, watu wanasifika. Yaani akaanza kujiona yeye ndio yeye, akaanza na kujikweza. Leo hii kiko wapi? Mungu amempa pigo, sauti yake mpaka leo haifanyi kazi. Kuna mambo mengine yanatokea usiseme kama eti ni shetani. Mambo mengine mnajitakia wenyewe. Hivi kama sisi wote tungekuwa tunalia kwenye sahani, nani angekuwa analia kwenye lambo? Hao waliopo huko nje waache wabaki huko nje. Kanisani kwetu sisi tunajitosheleza, tupo wengi. Wengine mpaka wanakosa kwa kukaa wanasimama, unaleta na wengine watakaa wapi sasa?
Samahani dada.
Lakini Aisha mtumishi wa Mungu, nisamee kama kuna sehemu nimeongea nimekukwaza, ila kiukweli nimeona tu nitoe yale yaliyopo moyoni mwangu. Ila mimi natumaini haujachukia kwa sababu nimekwambia ukweli. Kiukweli mimi ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye nabarikiwa na hiyo huduma yako, ila uiache, maana haitakusaidia chochote. Tafuta hela, fanya kazi. Wewe bado binti mdogo sana, sijui unanielewa? Ubarikiwe sana, ubarikiwe.
Amina.
I no choose this life where I dey live.
From small pikin, I fear I dey feel. Them say na power, but it feel like pain. Every day I dey fight in my own self. Moonlight shine, but you know they want me. Darkness follow me everywhere I go. People they see me like say I strong, but inside my heart, na broken soul. Who go save me from this night?
Kaka. We kaka.
We dada wewe, nimekwambia sijui kitu chochote kuhusu Lamkani. Unanisimamisha simamisha barabarani hapa kisa nini? Eh? Mimi sijui kitu chochote kuhusu Lamkani. Mimi sijui alipo. Mnanisimamisha simamisha nini jamani? Mimi siku yangu ya leo imeanza vizuri. Sijaulizwa na mtu yoyote yule kuhusu Lamkani. Wewe unataka kunisimamisha kuniuliza uliza nini? Eh? Unataka kuniharibia siku yangu eti?
Mbona mimi sijaongea chochote? Kwani kuna kitu nimekuuliza?
Ina maana hujaniuliza chochote?
Ndiyo.
Samahani dada yangu. Leo kichwa changu kidogo hakiko vizuri, kwa ndakuwa nimesikia vibaya. Tusameane.
Sawa, mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa naomba unionyeshe kwa mzee Ramadhani, maana nimeambiwa anaishi maeneo haya.
Kwa mzee Ramadhani. Basi mimi mwenzako nilisikia vibaya, nikajua unaniuliza Lamkani yuko wapi. Ndio maana nikakujibu hivyo. Tuachane nayo. Kwa mzee Ramadhani, umeiona hii barabara? Ukiteremka nayo hii, kuna nyumba ina bati la blue. Nyuma ya hiyo nyumba ndo kuna nyumba yake huyo mzee Ramadhani, kadogodogo tu hivi.
Asante, nashukuru. Lakini nikikuangalia usoni naona kichwa chako kina mambo mengi sana. Wewe ni mwanaume, inapaswa kuzuia hisia zako. Si vyema kuzionyesha hisia zako kwa kila mtu.
Yaani dada yangu, kuhusu swala la hisia, mimi ndo gwiji wa kuzuia hisia. Siwezi nikamuonesha mimi mtu hisia zangu ninazozifikiria kichwani mwangu. Siwezi, siwezi. Kwa hiyo kuhusu swala la hisia, ondoa shaka kabisa. Unaweza ukaenda. Eti unaweza ukaenda. Kumbe mimi ndo inabidi niende.
Hivi wewe unajiamini nini kuniita mimi hapa na kukaa na mimi kuzungumza na mimi ilhali unajua kabisa mimi ni mchumba wa mtu?
Akili yangu kwa sasa sidhani kama inawaza kitu chochote. Zaidi zaidi ninachowaza ni mwanangu aliyopo tumboni kwako.
Wewe si ulisema unipendi wewe?
Neli, mwenzio kuna muda nashindwa kuiongoza kabisa akili yangu. Ndio maana najikuta nalopoka na vitu ambavyo sitarajii hata mimi kuongea.
Hivi wewe unadhani ni nani atakayeweza kuiongoza akili yako kama wewe mwenyewe tu unashindwa?
Mbona unazungumza kama haunipendi kabisa? Unamaanisha haunipendi?
Ndiyo, sikupendi.
Neli, mbona unanichanganya? Usi kwa kinywa chako ulizungumza kwamba unanipenda. Sasa leo kwa nini unipendi tena?
Mimi huyo huyo ndo nilikwambia nakupenda, lakini mimi huyo huyo sasa hivi nakwambia sikupendi. Ondoka hapa nyumbani, asije baba akaja akakukuta bure.
Ah, bana. Mbona mnazidi kunichanganya tu nyie, mnanichanganya hivi?
Kilaka, ondoka, asije baba akakukuta haya mazingira. Ondoka Kilaka, toka.
Kuna nyimbo fulani kanisani naipendaga sana. Bwana Yesu alituahidi anakwenda kutuandalia makao. Bwana Yesu aja. Vipi ndugu yangu, mbona umeganda? Tuendelee na safari.
Hivi unajua ndugu yangu, mimi kuna jambo linanitatiza sana akili yangu. Linafanya nafikiria pasipo kupata hata majibu yake.
Ni jambo gani hilo? Naomba nielekeze kwa kina zaidi, huenda ndakuelewa, na ndio maana kutembea wawili au watatu kuna kusaidiana mawazo, ndugu yangu.
Ni kuhusu Lamkani. Unajua kuwa Lamkani amepotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Hapo ukizingatia Lamkani sisi ni kijana mwenzetu. Ndugu zake wanahangaika kila kukicha kumtafuta.
Hususan yule dada yake mpaka akachanganyikiwa, maskini ya Mungu.
Kuhusu habari za Lamkani, twende tukamuulize Uswege. Uswege ndo anajua kila kitu kuhusu Lamkani. Maana aliko Lamkani yupo Uswege, aliko Uswege yuko Lamkani. Wako hivi kama pete na kidole chake. So kushoto so kulia, wapo wote muda wote. Twende kwa Uswege, anaweza akatuambia vizuri habari za Lamkani kwamba Lamkani yuko wapi.
Unajua Mwambanja, ni kweli unalozungumza, lakini ni kweli ni upo sahihi kabisa, lakini hili jambo halijakupata wewe. Laiti kama lingweni jambo lako, ungekuwa unapata uchungu kama unaopata mimi uchungu hapa.
Mgafu, haujui uchungu ninaojisikia mimi moyoni mwangu. Au fahamu mimi ninavyoumia zaidi kuto kumuona Lamkani machoni mwangu zaidi ya siku mbili au siku tatu. Sema ufahamu tu, na ndio maana naongea hivyo. Naomba nisikilize kwa makini. Hivi nafahamu kwamba dadake naye anamtafuta, naelewa kwamba nafahamu. Sawa, Lamkani atapatikana tu. Yule ni mtu mkubwa. Na pia Lamkani akumbuka kwamba ana simu.
Ni kweli, lakini leo tukisema labda Lamkani aliondoka hapa jijini kwa sababu ya madeni, lakini Lamkani na madeni ni vitu viwili tofauti. Labda alimpa labda mwanamke mimba au mwanafunzi labda akaamua akimbie, lakini hapana, Lamkani na wanawake ni vitu viwili tofauti.
Ni sawa unachokisema, lakini kumbuka ya kwamba simu zipo, na kama simu hazipatikani jua kwamba hili ni jambo la mitandao. Kuna mitandao kuyumba, hizi simu zetu kuna muda zinaishiwa chaji kabisa. Ikiishia simu chaji hapa, mimi utanipataje? Huwezi kunipata. Mtandao kama haupo huwezi kunipata. Kwa hiyo sisi wanaume tunahangaika mara hapa mara hapa mara hapa mara hapa. Sisi ni watu ambao hatutulii sehemu moja kama wanawake, ndugu yangu. Tunafanya kazi mara huko, kwa hiyo huwezi ukajua. Huenda Lamkani kaenda kufanya zake kazi huko, sisi hatujui. Na sehemu yenyewe ameenda kufanya kazi, mtandao haupo, ila atarudi. Maana yule mtu mzima anajua kabisa huu ni mlango wa kanisani, huu ni mlango wa nyumbani, huu ni mlango wa kazini. Hapa ni kwa Uswege. Anafahamu fika, atarudi.
Sawa sawa unayozungumza yote, lakini yaani hujapatikana wiki zima, tunapiga simu hupatikani, hata kama ni kazi, kazi gani hiyo? Au sehemu gani yupo ambao mtandao haupo wiki zima? Au yupo eneo gani ambalo halina umeme? Tanzania hii hapa sasa, eneo gani halina umeme?
Ndugu yangu, tusitaki kujaji sana. Wewe twende zetu. Afu naomba nikuulize kitu. Hivi ushaiona mwiba umenasa kwenye steki ya jicho?
Ah, hapana.
Hapana eh? Basi tuendelee kutulia, huenda Lamkani atafika tu.
Sawa.
Sikiliza nyimbo hii hapa ya Asajile. Lakini sasa yawe.
We mtoto. Njoo njoo. Njoo mara moja. Halo. Unaitwa nani?
Naitwa Pablo. Shikamoo.
Marhaba, unaitwa Pablo. Mbona umenyong'onyea? Una njaa?
Sijala.
Sasa ndio Biblia inasema wakarimuni watoto wadogo, wapeni vitu. Sasa kwa nimetembea na ka biskuti.
Asante.
Asante sana. Kula, kula haina shida. Kula haina shida.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu. Ninainua sala kila siku, lakini nafsi yangu inazama. Mimi ni